Na hapo ndio maisha yangu ilibadilikiwa mpaka leo. Sasa una bahati kubwa sana, na leo naenda kuwaombea wale watu wa shughuli.
Hii ndio kitu ambayo nilitoa kwa nyumba yangu, kwa mlango wa nyumba yangu, kwa hiyo ventilation.
Baada ya kutoka nganga, ndio anaona hii kitu, na anasema alikuwa ameiona kwa miaka, kwa muda, yani anaonanga, lakini hana roho ya kushughulikia kujua ni nini. Imefungwa ndani ya karatasi, pembe, pembe ya uchawi, pembe ya madawa. Kaku hivyo nilikaangalia nikapata hapa kwa kichwa yake kamefungwa na karatasi ya nylon, na kwa shimo ya hiyo kapembe ni kama kuna vitu kama udongo. Sasa alipoileta, alikuja nayo Wednesday, si kwamba tumeitoa huko kwa sababu ataileta asubuhi. Alikuja nayo Wednesday, nikasema lazima hata watu waone ni nini, ni nini hiyo. Na wewe ni ngapi hujaona kwako na iko na iko tu. Lakini wakati naombea watu nganga, na nikasema ninasema operation Komboa Familia, ninaombea watu, ni watu wanne ambao sasa hivi na shuhuda zao kupitia ganga maombi kusema operation Komboa Familia. Wale wengine nafikiri mnaona ni kawaida, amezoea na tuombeana. Endelea sasa. Ilikuwaje ukaiona hapa? Ilikuwaje ukaionaje hapa?
Nilipoingia kwa nyumba, shemeji yangu alikuwa nje. Shemeji yangu ako pale mwenyewe amke. Huyo ndio shemeji yangu ambaye alipata hii kitu kwa mlango. Hata ni kama ni Mungu tu ndiye alimtumia.
Yes.
Na hii kitu imekaa hapo ni kwa muda.
Kwa muda.
Muda sana.
Sijui ni pembe ya mnyama gani. Jesus. Unaona sasa hii kitambo mtu kama huyu apate kitu ya aina hii aligharamika, na ni lazima kuna vile aliambiwa kukuja nayo kuiweka kwa mlango ya huyo hapo kwa ventilation ndani, mahali wanawekanga vitu kama dirisha rudogo lwa juu kwa dirisha. Anasema hapo ndio aliitoa kwa ventilation hii. Sasa ikakuwaje?
Mimi sasa nilipoipata nikasema hii siwezi ichoma wala siwezi fanya chochote, lazima nilete kanisani.
Yes.
Naye tu baba, naomba hata huyo mtu akikufa, fanya tu venye unaweza fanya ili nikaweze kukombolewa, nikaweze kufunguliwa. Ni mengi ambayo nimefungwa, hata kwa boma huko nimefungwa mengi. Pastor, tusaidie.
Utafunguliwa kwa jina la Yesu.
Tusaidie.
Utafunguliwa katika jina la Yesu. Hiyo sio mwisho. Ni mengi utafunguliwa kwa hiyo. Amen.
Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Amen.